Wakenya kwamba ataheshimu matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka ujao mwaka 2027, huku akisema kuwa hakutakuwa na vurugu zozote kama baadhi ya Wakenya wanavyodhania. Rais aliyezungumza katika maombi ya kitaifa amesema kwamba hana shida iwapo Wakenya watamrejesha afisini au kupigia mrengo wa upinzani kura. Apollo Kamau ni mwanahabari wetu wa masuala ya siasa na amelifuatilia hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa imesalia miezi 14 kabla ya Wakenya kupiga kura katika uchaguzi mkuu mwaka ujao wa 2027, Rais William Ruto alitumia hafla ya maombi ya kitaifa kutuliza joto la kisiasa nchini kati ya mirengo ya wantam na tutam na kusema ataheshimu uamuzi wa Wakenya.
Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. So relax. There kuna problem. Those who believe they will divide this country, they will not. They will not succeed. They will fail and fail spectacularly.
I need no other argument. I need no other plea.
Rais alizungumza katika wiki ambayo hofu zimetanda kutokana na madai ya njama za wizi wa kura, huku washirika wake wa karibu wabunge Oscar Sudi na William Kamket wakimulikwa kwa kudai watajaza kura za Ruto.
And we are going to have elections. And they will be peaceful. And there will be no violence. And they will be free and fair.
Katika maombi hayo ya Alhamisi yenye maudhui ya kusameheana na kupatanisha taifa ambayo yalisusiwa na upinzani, Rais Ruto alitetea uongozi wake aliyosema unaharibiwa jina na magazeti.
Doesn't matter how many headlines say we are a failed state. Kenya is not and will never be a failed state.
Rais akieleza jinsi serikali yake imewakinga Wakenya dhidi ya bei ya juu ya mafuta, utoaji wa bima ya afya kwa wote SHA, kilimo na miradi ya nyumba za bei nafuu, huku akiahidi kutimiza ahadi zake za mwaka 2022. Licha ya maombi ya msamaha na mapatano ya kitaifa, kutokuwepo kwa vigogo wa upinzani ni ishara ya changamoto inayokabili taifa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao wa 2027. Apollo Kamau, TV47, Nairobi.